Mafunzo ya uombaji wa leseni za umeme kwa wanafunzi ambao wanamaliza kada za umeme katika vyuo mbalimbali vya Veta hapa nchini, ikiwemo chuo cha Veta hapa mkoani Manyara. Lengo ikiwa ni kuondokana au kumaliza kabisa wimbi la vishoka ambalo limeshamiri katika jamii.
Kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanywa na wale watu tu ambao ni professional. Na unaposema ni professional, maana yake hawa watu watakwenda kufanya kazi kwa kuzingatia viwango vya ubora wa hiyo kazi. Maana yake nini? Kwamba zile kazi zitakazofanya za wiring kwenye majumba ya watu, tunakwenda kuhakikisha kwamba kazi zile zinazingatia viwango vya ubora, na hivyo basi kupunguza maafa yanaweza kutokea kutokana na majanga ya moto au hitilafu yoyote ambayo ikapelekea aidha nyumba ikaungua, lakini vile vile hata maisha yanaweza kapotea. Kwa hiyo hasa lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti vile vile majanga hayo ambayo yanaweza kusababishwa na moto wa umeme kutokana na kwamba kazi ile imefanywa chini ya kiwango ambacho kinatakiwa kifanyike, na hao ndio wamekuwa ni vishoka ambao wamekuwa kwa kweli wakitupa changamoto hiyo.
Wanakuja zaidi kwa ajili ya kutupa elimu kuhusu ukataji wa leseni ili kusudi kupunguza wale vishoka mtaani ili watu wawe wanafanya kazi ambazo ni za halali.
Tushapata elimu na kupata leseni kwa mafundi wenye ujuzi mzuri, tunapata mafundi bora, tunapunguza ajali za moto.
Mafunzo haya ya uombaji wa leseni huenda yakamaliza au yakapunguza changamoto ya majanga ya moto ambayo huwa yanatokea katika maeneo mbalimbali. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Azam TV, burudani kwa wote.